Yapo mambo kadhaa yanaweza yakawa chanzo cha mjadala katika mechi ya kirafiki, mechi ya kujiandaa na msimu mpya 2024-2025 kati ya Yanga dhidi ya wenyeji wao TS Galaxy, ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy ya kule nchini Afrika Kusini, katika mechi ambayo kocha Miguel Gamondi alitoa nafasi kwa wachezaji karibu wote waliokuwa timamu wa kiafya kucheza. Lakini miongoni mwayo ni pamoja na lile ambalo pengine linaendana na kauli mbiu ya Yanga kuelekea katika siku yao maalumu, wiki ya wananchi, ile isemayo je, hawaogopi? Ndiyo, pengine kauli mbiu hiyo inatokana sio tu kwa sababu Yanga imeshinda kwa bao 1-0, lakini ni kutokana na namna kipindi cha pili wachezaji wake hasa wakiwamo nyota Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Prince Mpumelelo Dube walivyokuwa wakicheza kwa kupishana, wakishirikiana vyema na safu yao ya kiungo iliyoongozwa pale katikati na Khalid Aucho Doctor. Bao likafungwa na Prince Mpumelelo Dube katika dakika 55. Namna ilivyofungwa kwa ushirikiano huo ambao pia ulihusisha Clatous Chota Chama ndilo ambalo linaendana na hiyo kauli mbiu ya je, hawaogopi? Bila shaka wakimaanisha wapinzani wao kwa msimu 2024-25 katika michuano mbalimbali watakayoshiriki. Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, michuano ya AFL na pia michuano mingine mbalimbali watakaoshiriki kwa msimu 2024-25 ikiwamo Kombe la Mapinduzi. Ni kwa sababu gani? Kwa mfano, bao hilo la dakika ya 56 lililofungwa na Dube lililotokana na kasi na uwezo wa Yanga katika kujibu mapigo, kureact matukio. Ni kwa sababu ni katika wakati ambao wenyeji TS Galaxy ndio walikuwa wakimiliki mpira, walikuwa wakijenga mashambulizi, wakapokwa mpira kama tunakumbuka vizuri, na saa hiyo hiyo mpira ukenda pembeni alikokuwa Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama akachomoka eneo la kati akienda kusimama eneo zuri ili apokee pasi kutoka kwa Dube na hatimaye kufunga kwa tap in, kufunga kirahisi kwa kuegesha mguu karibu na lango. Kitendo hicho cha Chama kukimbia pasi na mpira kwenda katika eneo sahihi kwa kiasi fulani kulichangia kuwavuruga walinzi waliokuwa jirani na Chama, kulichangia kuvuruga golikipa wa TS Galaxy, na matokeo yake Prince Mpumelelo Dube aliyekuwa ametake risk kwa kupiga moja kwa moja langoni na sio kufikiria kutoa pasi ikamlipa. Ni shuti zuri lililokwenda moja kwa moja wavuni, ni shuti zuri ambalo liliashiria kulipwa kwa Yanga katika kipindi cha pili kutokana na namna walivyokuwa wakicheza kwa kasi zaidi na kuwa na utashi wa kutaka kufunga, na hasa baada ya mabadiliko yaliyofanywa na mwalimu Miguel Gamondi. Namna bao lilivyofungwa na harakati nyingine kadhaa kulielekea lango la TS Galaxy hususan katika kipindi cha pili, na namna ambavyo wachezaji wote wa Yanga katika kipindi hicho wakipishana nafasi kuliendea lango la TS Galaxy mara kwa mara, ndiko ambako pengine kuna jenga hii jeuri ya mashabiki wa Yanga wakiendana na slogan na kauli mbiu ya hawaogopi. Ni kwa sababu tu ya namna walivyocheza. Lakini wakati mashabiki wakifurahia ushindi huo, wapenzi na wanachama, lakini kwenye benchi la ufundi chini ya kocha Miguel Gamondi nao wanayo yao ya kufurahia kutokana na bao hilo la dakika ya 56, kutokana na ushindi huo wa bao 1-0. Ya kufurahia kwa kocha Gamondi na benchi lake la ufundi, kama ambavyo wenyewe wameshasema mara kadhaa, wala sio ushindi. Katika mechi hizi za pre-seasons, mechi za kujiandaa kwa msimu mpya, benchi la ufundi kwa timu nyingi, mabenchi yao ya ufundi huwa waangalii sana matokeo. Wanachoangalia ni juu ya namna wachezaji wao wanavyotekeleza kwa ufanisi maelekezo wanayowapa. Ndio, na kocha Gamondi kwake yeye yapo mambo ya kufurahia, mojawapo ni juu ya namna ambavyo wachezaji wake wapya kama Clatous Chota Chama, kama Prince Mpumelelo Dube, kama Duke Abuya ambao wote walikuja kuingia katika kipindi cha pili, namna walivyokuwa wakicheza kwa ushirikiano na wengine. Lakini pia kiungo Aziz Andabwile ambaye yeye kocha Gamondi amekuwa akimtumia kama beki wa kati katika mechi hii dhidi ya TS Galaxy, jambo ambalo alilifanya pia katika mechi waliofungwa 2-1 dhidi ya Augsburg katika michuano ile ya Mpumalanga Cup, kombe la Mpumalanga kule nchini Afrika Kusini. Ya kufurahia ni pamoja na huyu Andabwile ambaye kwa kocha Gamondi manake kupitia mechi hizi Inaonyesha anapata mbadala sasa sahihi wa kuweza kushirikiana na kina Ibra Baka, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto katika nafasi ya beki wa kati, kwa sababu amecheza vizuri sana Andambwile ambaye alikotoka katika klabu ya Singida alikuwa anafahamika kwamba yeye ni miongoni mwa viungo wa ukabaji, lakini katika majukumu mapya aliyopewa na kocha Gamondi, Andambwile anaelekea kuadopt kwa haraka sana, ndio kuzoea nafasi hiyo na kucheza vyema. Lakini jambo lingine ni kwamba wachezaji wake karibu wote amewapa nafasi ya kucheza kupitia mechi hizi, ikiwemo hii walioshinda 1-0, na hao aliowapa nafasi ya kucheza wametumia vyema nafasi zao kwa kuonyesha uchangamfu wa hali ya juu na kuwa na kujiamini katika kumiliki mpira, jambo ambalo kwa Miguel Gamondi ni kubwa zaidi pengine kuliko matokeo. Katika mechi dhidi ya TS Galaxy, Yanga waliwapa nafasi wachezaji wengi waliopo katika ziara hiyo, wachache walikosa akiwemo Peodoh Pacome Zouzoua kwa sababu ambazo zinafahamika. Mojawapo ni kwamba alifika kambini kwao kule nchini Afrika Kusini kwa kuchelewa kutokana na sababu ambazo Yanga anazifahamu na yeye mwenyewe anazifahamu wakati akiwa na ruhusa ya kuchelewa. Alianza golini Abu Talib Msheli, akawepo pia Kibwana Shomari, akacheza Farid Mussa katika nafasi za beki wa kulia, beki wa kushoto, kwa maana kushoto Farid Mussa, kulia Kibwana Shomari. Katikati walianza Dickson Job akianza pamoja na Azizi Andambwile. Wengine waliocheza ambao katika kikosi kilichoanza kilihusisha wazawa tupu ni pamoja na Jonas Mkude Nungunungu, Mudathir Yahya Abbas, alikuwepo pia Dennis Nkane, Clement Mzize, Walid Shekan Ibrahim ni miongoni mwa wale ambao walianza pamoja na Salum Abubakari Sure Boy. Baadaye alifanya mabadiliko kwa kumtoa golikipa Msheli, akaingia Komeni ambaye naye alikuja kutoka katika kipindi cha pili, akaingia Djigui Diarra. Mabadiliko ya mapema yalikuwa ni pamoja na kutoka kwa Shekan Ibrahim, alionekana kana kwamba amepata knock, kajeraha kidogo, akaingia Jean Baleke. Lakini baadaye kipindi cha pili mabadiliko yakawa makubwa zaidi, wakaingia kina Stephane Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube, Duke Abuya, pamoja Khalidi Aucho Doctor, Kouassi Attohoula Yao na wachezaji wengine, kiasi kwamba Yanga katika kipindi cha pili ikaongeza kasi zaidi, kupasiana zaidi na kumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa. Wakapata ushindi waliostahili huo wa bao 1-0. Lakini inakumbukwa miongoni mwa nafasi walizipoteza za kufunga katika kipindi cha kwanza ni ile ya mpira wa kichwa kwenye dakika za 20 uliopigwa na Clement Mzize Walid, free header, mruko huru, yeye na lango akapiga nje. Ni miongoni mwa nafasi ambazo pengine Yanga wangezitumia wangekuwa na bao zaidi ya moja. Lakini pia ipo nyingine ambayo ilitengenezwa na Maxi Mpia Nzengeli, alikuwa kwenye kiwango bora kama kawaida yake, haikutumiwa vyema kwa sababu shuti lilopigwa lililenga lango na kipa akalicheza. Mwisho wa siku namna Yanga walivyocheza ndio inaweza ikawa habari kubwa kwa benchi la ufundi, lakini kwa mashabiki ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy katika mechi ambayo TS Galaxy nao hawakulala kwa kutumia vyema uwanja wao, wakicheza kwa kushirikiana vyema katika baadhi ya nyakati, walitengeneza nafasi kadhaa ikiwamo ya dakika ya 74 ambapo mmoja kati ya nyota wao Maduna alipiga penati ambayo alimpeleka Djigui Diarra upande mwingine, lakini vipimo vyake vikazidi, mpira ukatoka nje. Walipoteza nafasi kadhaa. Nyota wao Siphiwe Mahlangu ni miongoni mwa waliocheza vizuri pamoja na Ditejane ambaye Puso Ditejane alikuwepo pia uwanjani pamoja na Macbeth Mahlangu na nyota wengine kadhaa ambao kwa kiasi kikubwa ndio waliowezesha TS Galaxy kumaliza katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Kwa kukumbushia tu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hii TS Galaxy ni miongoni mwa timu ambazo katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL ilionyesha kiwango cha juu sana kulinganisha na viwango vyao katika misimu ya nyuma. Ni kwa sababu gani? Ilimaliza katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Afrika Kusini ikiwa na pointi 44, ikiwa imefunga mabao 31, imeruhusu mabao 24. Kwao hiki kilikuwa ni kiwango cha juu kwa sababu msimu kabla ya msimu uliomalizika TS Galaxy walimaliza katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Afrika Kusini.
Na nyuma ya hapo walimaliza katika nafasi ya 13. Ikumbukwe ligi kuu ya Afrika Kusini ina timu 16. Wao washawahi kumaliza katika nafasi ya 13 katika msimu kabla ya msimu wa msimu uliopita, namaanisha msimu wa 2021 2022. Kwa hiyo msimu huu walipomaliza nafasi ya 6 ni miongoni mwa misimu yao bora sana, na ndio Galaxy hii iliyocheza na Yanga, ukiondoa wachezaji wawili watatu ambao wamehama, lakini pia wakipata maingizo mapya. Waliohama ni pamoja na Lehlogonolo Mojela ambaye amehamia katika klabu ya Stellenbosch, lakini pia waliohama yupo Pugiso Soneka ambaye amehamia katika klabu ya SuperSport United na wachezaji wengine takriban 6, lakini pia wakipata maingizo mapya. Hii Galaxy katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Afrika Kusini, miongoni mwa viwango bora walivyoonyesha ni pale walipocheza dhidi ya Orlando Pirates. Orlando wamemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Afrika Kusini, wakapata tiketi ya kuwakilisha nchi ya Afrika Kusini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini wao waliwafunga bao 1-0, bao lililofungwa na Siphiwe Mahlangu ambaye katika mechi dhidi ya Yanga alikuwemo, aliingia katika kipindi cha pili. Walishinda 1-0 dhidi ya Orlando. Orlando ni vigogo Afrika Kusini kama ilivyo Simba na Yanga nchini Tanzania, na walikuwa kwenye kiwango bora kumaliza kwa nafasi ya pili, lakini miongoni mwa mechi walipoteza ni pamoja na TE ya TS Galaxy. Lakini tarehe 21 mwezi wa 5 katika raundi ya 20 msimu wa 2023-24, TS Galaxy walicheza dhidi ya mabingwa Mamelodi Sundowns, mechi ambayo iliisha kwa bao 1-1. Bao lao lilifungwa na Puso Dithejane ambaye alikuwemo katika mechi dhidi ya Yanga, aliingia kipindi cha pili. Ni mechi ambayo TS Galaxy walipiga mashuti ya kulenga lango 6, Mamelodi wakipiga matatu ya kulenga lango. Ni mechi ambayo Mamelodi walimiliki mpira kwa asilimia 71, wao asilimia 29, lakini kiwango chao bora, mbinu, ufundi ndio uliowafanya watoke sare ya 1-1 na Mamelodi ambao wao bao lao lilifungwa na Peter Shalulile. Walikuwa kwenye kiwango bora msimu uliomalizika, wakipiga pasi 12,275. Kati ya hizi pasi zilizofika ni pasi 9,390, wakimiliki mpira kwa wastani wa asilimia 52. Walikuwa ni miongoni mwa timu zilizobulldoze, zilizoonyesha kiwango bora kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini msimu uliomalizika, lakini pia wakiwa ndio timu ya pili kufunga mabao mengi ya vichwa. Kwa sababu gani? Walipiga cross 417, sorry, cross 417. Kati ya hizi cross 96 zilifika kwa usahihi na ambazo ziliwafanya wapate mabao 7 ya vichwa. Headed goals wao walifunga mabao 7 na kuwa timu ya pili, kwa sababu vinara wa kufunga mabao mengi ya vichwa walikuwa ni Polokwane na Cape Town City ambao walifunga mabao 9-9. Wao walifunga mabao 7. Lakini kuonyesha namna gani walikuwa na msimu mzuri ni kwamba walipiga mashuti kuelekea lango la wapinzani 282 na kati ya hayo 90 ndiyo yalilenga lango. Mashuti ya 282, 181 waliyapiga ndani ya box wakafunga mabao 25 kati ya yale mabao 31. Halafu mashuti 101 waliyapiga kutokea nje ya box wakafunga mabao 4. Utaona hapo ni jumla mabao 29 kati ya 31. Sasa ni timu ambayo kumaliza kwake na pointi 44 kulitokana na kujikuta wakimaliza nafasi ya 6, kulitokana na mechi yao ya mwisho waliocheza dhidi ya Polokwane wakafungwa 1-0. Lau kama wangeshinda mechi yao ya mwisho dhidi ya Polokwane wangemaliza na pointi 47 kwa mfano, wangeingia katika top 4. Ndio, kwa sababu timu iliyomaliza nafasi ya 4 wao pointi zao ni 45, na tena wamefunga mabao 31, wameruhusu mabao 24. Wao wamefunga mabao 31 pia wameruhusu mabao 25. Wasingefungwa na Polokwane kwa mfano katika mechi ya mwisho raundi ya 30, pengine wangekuwa na nafasi hii ya kuingia katika top 4, kwa sababu kwenye mabao wangekuwa na uwiano mzuri, lakini point wangekuwa badala ya point 44 zingekuwa point 47, wangekuwa miongoni mwa top 4. Kwa hiyo ni uthibitisho tu kwamba walikuwa kwenye kiwango kizuri. Mechi dhidi ya Yanga wakafungwa 1-0. Ni timu nzuri, lakini Yanga walicheza vizuri, na kwenye makaratasi walichokifanya Yanga wamejitendea haki, kwa sababu kwenye makaratasi kwa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga ni timu bora nambari 13 kwa msimu wa 23-24, lakini msimu wa 24-25 utakapoanza rasmi wa michuano ya CAF, Yanga watakuwa katika nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Lakini hawa TS Galaxy hawamo kabisa katika orodha ya viwango vya ubora katika timu zote za shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa sababu ili uingie katika orodha ya viwango vya ubora ni lazima timu yako iingie katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Sasa hawa TS Galaxy ni miongoni mwa klabu nyingi barani Afrika ambazo hazijapata nafasi ya kuingia walau hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo haimo kabisa kwenye orodha. Kwa hiyo Yanga kwenye makaratasi wana kila sababu ya kuifunga TS Galaxy. Lakini ikumbukwe TS Galaxy wanashiriki katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, ambayo kwa mujibu wa CAF ni ligi bora namba 4 barani Afrika, ikizidiwa tu na ligi kuu za Misri, Morocco na Algeria. Yanga inatoka katika ligi kuu Tanzania bara ambayo yenyewe pia kwa mujibu wa CAF ni ligi bora nambari 6 barani Afrika, ikizidiwa tu na Misri, Morocco, Algeria, Afrika Kusini pamoja na Tunisia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwenye ligi ile ya PSL ni ligi bora zaidi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa tofauti ndogo, kwa sababu yenyewe ni ya 4, ligi kuu Tanzania bara ni ya 6. Wanatofautishwa tu na Tunisia pale katikati. Kwa hiyo nimejaribu kupa huu muhtasari ili uelewe TS Galaxy ni nani. Ni timu nzuri, ni timu iliyoonyesha kiwango bora katika msimu uliopita. Lakini Yanga walicheza na TS Galaxy, TS Galaxy ikiwa yule aliyeongoza timu kocha Sead Ramovic ametwaliwa na klabu ya Raja. Yeye na baadhi ya wasaidizi wake wamehamia katika klabu ya Raja Casablanca ya Morocco. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni mechi yao ya kwanza kucheza bila kuwa na kocha wao huyo ambaye ameenda Raja siku chache tu zilizopita baada ya kumalizana nao. Sasa hiyo ndo kasoro pekee kwa TS Galaxy, lakini ni dhahiri mwalimu akiwa ameondoka takriban siku mbili tu kutoka kikosini hakuwezi kuwa na athari kubwa, kwa sababu aina ya uchezaji ni ule ule wa Ramovic alivyoelekeza. Lakini changamoto nyingine kwa Yanga ni kuongeza kasi zaidi. Ndio walicheza vizuri, lakini Yanga bado hawajafikia kiwango chao kile walichomaliza nacho katika ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine walioshiriki msimu wa 2023-24. Inafahamika ndio kwanza walicheza mechi ya pili ya kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi bado anaendelea kuirejesha Yanga yake ile, na pengine itatisha zaidi kutokana na rasilimali watu walioiongeza. Ujio wa Duke Abuya ambaye ameongeza kasi katika kuelekea wapinzani pindi wanapokuwa na mpira, anapokuwepo uwanjani, mchezaji wa kimataifa wa Kenya ambaye Yanga amemsajili kutoka Singida Black Stars. Clatous Chota Chama ameongeza brain nyingine katika ubunifu na upishi wa nafasi za mabao kuelekea kwa wapinzani. Anafahamika Clatous Chota Chama ametoka kwa watani zao wa jadi Simba. Lakini wote hao wanaungana na Prince Mpumelelo Dube ambaye msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 12 akiwa Azam, dakika 734 akapiga mashuti 26, 17 yakalenga lango, akafunga mabao 7, akatoa pasi saidizi mabao 2, akachangia mabao 9 kati ya 63 ya Azam. Jean Baleke ni miongoni mwa wachezaji wapya wanaonekana ndani ya kikosi cha Yanga. Yeye mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anatua Yanga akitokea Al Ittihad ya kule nchini Libya, japo hajamtangaza rasmi, lakini tayari amekuwa akiichezea vyema. Yeye Baleke katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika hakucheza msimu wote, alicheza tu mechi 9 kabla ya kuondoka nchini, akitoka katika klabu ya watani wa jadi wa Yanga na maanisha Simba na kwenda kule nchini Libya. Lakini mechi 9 dakika 443 Baleke alipiga mashuti 19, 14 amelenga lango, akafunga mabao 8, akatoa assist 1, akichangia mabao 9 kati ya mabao 59 waliofunga Simba katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara. Ukichanganya na Azizi Andabwile na wachezaji wengineo, unaona Yanga imeimarika zaidi katika rasilimali watu, na pengine hiki walichokionyesha dhidi ya TS Galaxy ni kisehemu tu kidogo, na ndio maana ile kauli je, hawaogopi inaweza ikapata nguvu zaidi kuelekea msimu mpya 2024-25. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.